Kwa sababu ukiangalia msimu huu ligi hii raundi ya kwanza inavyoelekea, unaweza ukasema kama raundi ya pili mechi za mwisho.
Yani
Okello, umeona wanajaribu kwenda kupushi, wanajaribu mipira ya juu, wanajaribu mipira ya chini.
Tunawafungulia wapi
Tunawafungulia wapi? Na mipira ya chini ilikupo sio kweli, kwa sababu hata kama hajafunga Depu, maana hata beki wake unaweza ukamgonga, maana akajifunga, kwa sababu Yanga walishawahi kuruhusu goli kama hilo. Achukua mechi mbili mfululizo ukawa nyumbani, au kachukua nyumbani na ugenini. Lakini yule mwanamume kachukua ugenini afu katika viwanja vigumu, kachukua Mbeya, kachukua Kigoma chake, umeona kinaridhisha. Sasa msimu huu mfuatilie Sadik Saidi.
Man of the match, mechi mbili mfululizo.
Mfuatilie Sadik Saidi. Mfuatilie takriban michezo kama mitatu au minne. Bakari Nondo Mwamnyeto, mechi yote Yanga akishika, Bakari Nondo Mwamnyeto anaenda kuongeza idadi.
Yaani tatu ambazo Young African wamezipata dhidi ya Prison zilikuwa ni rahisi na zilikuwa zina maana gani?
Kwanza zilikuwa rahisi au mimi sifahamu. Wachezaji sijui sometime wanahitaji likizo ya makusudi, kwa sababu inafika hatua haya matukio yanapotokea sisi wenyewe tunakuwa tayari tushakali.
Ambaye Baka anakuja kwenye kuokoa, akaja akafanya tackling. Wakati anafanya tackling, baada ya kumaliza tackling, Mpole akaja akamalizia akasigina pale juu. Kwanza tuseme Miraji, ile ni bahati mbaya.
Kwa sababu kuna matukio mengine yanatokea. Kwani tukio la Soa lilitokea baada ya nini?
Ah, ndio.
Si baada ya kufungwa. Si ndio? Tutapopishana na Yanga, labda kweli mbinu zako zimetimia. Je, una watu ambao wa kutumia zile mbinu, manake kutumia nafasi. Yanga lilianzia huku kwa Allan Okello.
kwake,
Umeona, alichezewa yeye. Umeona, na ukija kuangalia kwenye tafsiri ile faulo, Chagamba sawa ile mwamba kagusa ule mpira, lakini angalia uso kwenye kuzuia, manake lazima muheshimu Yanga. Lakini Chagamba, timu yoyote inaozuia lazima kuna dakika itahitaji kushambulia.
Yoyote inayozuia.
Timu yoyote. Unajua Chagamba ile tukio naliona la kawaida kwa sababu Ibrahim Bacca kasimama na kaendelea. Na mpaka sasa hivi, umeona, mpaka sasa hivi tunamwona mwamba bado yupo.
Yule alinifahamisha kwamba ukifika Arusha hakikisha kwamba una jaketi kwa sababu baridi ni kali. Nataka nimfahamishe ya kwamba mpaka nafika muda huu wa asubuhi, toka jana nimeingia Arusha, sijavaa jaketi wala sweta, niko sawa sawa. Na wanaosemaga kwamba kaskazini atokagi fulani, basi mimi ndio huyo fulani niliingia, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika Arusha. Lakini katika vitu ambavyo ukifika Arusha unatakiwa uvifanye, hakikisha unafikia sehemu ambayo ina hadhi yako, sehemu ambayo inaendana na kile kitu ambacho wewe unakihitaji. Wale ambao hawapendi kufikia lodge, hoteli, wanahitaji kufikia kwenye maeneo ambayo yanaeleweka, basi kuna Airbnb kutoka Arusha inaitwa Junameriki Apartment. Ukifika hapa, cha kwanza mazingira yake tu yatakuvutia kuishi milele, sio kukaa siku mbili, kuishi milele. Wana vyumba, apartment moja utakayoichukua wewe ina vyumba viwili, ina vyoo viwili, ina sebule moja, ina jiko moja, utapata TV ndani, maji ya moto chooni yanatoka. Lakini vile vile usisahau ya kwamba huduma nyingi kama wifi pia utazipata hapa Junameriki Apartment. Wanapatikana kambi ya chupa Mferejini, barabara Onsea. Hapa utawapata wao na nambari za simu nitakuwekea hapo chini. Hawa ni Junameriki na nitakupitisha uone mazingira yao tofauti tofauti kwa namna gani yanavyokuvutia. Sio huduma tu ya vyumba ambavyo utavipata, sio huduma ya apartment utakayoipata peke yake, bali huduma ya mazingira tulivu ambayo yana hadhi ya kufanana na kile ambacho unakihitaji wewe. Tukumbushe mwanafamilia kwamba tuna deni, tuna kiporo ambacho tulikiweka kwa sababu jana tulikuwa na safari, mimi pamoja na Che Guevara moja mara moja. Miraji, hawajakupa jina huko Arusha?
Ah, limetoka.
Limetoka.
Unajua.
Sasa hivi wanashindana.
Ah, kama kawaida.
Sijalisikia wale wana waliokaa nao jana jioni wale. Sijawasikia.
Hujawasikia?
Sijawasikia.
Ah, Chagamba.
Wanasemaje?
Hujasikia wapi rafiki yangu, wewe utaje tu.
Eh bwana, nikukumbusha kwamba nikutana mimi pamoja na Che Guevara.
Mwanaharakati wa Kongo Lumumba.
Oh, Patrice Lumumba.
Wameniita Lumumba. Nikamwambia sawa, nalipokea. Si unajua wanangu wa Chuga. Nilipofika tu pale. Oya mwanangu, mara moja. Kila unapokwenda linatoka jina.
Sisi hapa
Sisi kuchuga tunakupa jina letu, we Lumumba. Nimelipokea wanangu.
Bwana, mimi nikukumbusha kitu kimoja kwamba katika kitu kimenifurahisha Arusha, kuna watu wakizungumza ni Kiswahili hichi hichi, lakini nilikuwa siwaelewi. Na nikukumbusha kwamba tukikutana kwenye touchline mimi pamoja na Miraji mara moja, ukumbuke ya kwamba tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania. MJ na wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti. Wanakupa bima kwa ajili ya chombo cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi au nyumba yako, bima kwa ajili ya ujenzi ama ukandarasi, lakini vile vile utapata bima kwa ajili ya biashara. Na nikukumbushe ya kwamba makao yao makuu yanapatikana jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, phone namba 1 pale. Lakini unaweza kupata huduma ya MGen ama bima ya MGen kupitia mawakala wao wanaopatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani.
Zanzibar. Lakini ukija hapa Arusha pia wana mawakala wengi zaidi zaidi, kwa sababu Arusha ni jiji tuseme, au mnasemaje? Lakini usawa kwamba tunakuwa na Kauga Kanzu Classic wanaokupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja ambapo hapo zamani ulitambulika kama mtaa wa Raha Leo. Ukisikia neno Serenity Sauna moja kwa moja utambue ya kwamba hawa ni wataalamu wa kutoa mafuta mwilini, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili ili kupambana na magonjwa ya nyemelezi, na kupitia huduma zao kama spa, sauna pamoja na massage wanakupatia wewe ili ukapata hizo faida nilizokutajia: kuondoa mafuta, kuongeza sukari, kuondoa jasho lako, lakini vile vile kukuongeza kinga ya mwili. Wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Tabata Kinyerezi. Ya kwamba ukijisajili tu na KingBet, kikubwa ambacho kinatokea ni kwamba kwenye akaunti yako utakutana na shilingi 2000 wamekuwekea moja kwa moja ili kuanza kuitafuta pesa yako unayohitaji. Sisi tunasema ya kwamba mkamalia, ukiingia KingBet, ukijiunga leo na KingBet, basi buku mbili iko tayari kwa ajili ya wewe kuanza kufanya uwekezaji. Kwa sababu ambazo zilikuwepo nje ya uwezo wetu, jana hatukuweza kuzungumza mechi ya Yanga dhidi ya Tanzania Prison ama Tanzania Prison dhidi ya Young African, kwa sababu mwenyeji alikuwa ni Tanzania Prison. Lakini nikukumbushe tu matokeo ya mchezo ule ni Young African kuondoka na pointi 3, goli moja tu la Depu. Mimi sijashangiliaje hivi au hivi hivi Ambao limepatikana dakika za mwishoni mwishoni mwa mchezo kabisa.
Sawa.
Tanzania Prison wanaondoka bila kitu, lakini Young African wakiwa ugenini wanaokota alama 3 dhidi ya Tanzania Prison. Miraji, kweli hatukubahatika jana kuzungumzia mchezo, lakini mchezo ulikuwa na matukio ambayo yalikuwa yanafurahisha.
Oya we. Tulikuwa safarini.
Kulikuwa kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa sio vizuri.
Ndio.
Wana Yanga walipata pressure kubwa sana toka mchezo unaanza, hasa kipindi cha kwanza kinapoisha.
Ndio.
Nilikuwa nikiangalia majukwani hivi nasema, mbona kama watu hawana amani kwenye majukwaa yao. Kwanza Miraji, tukizungumzia Prison, ni timu ambayo tunaifahamu kwamba huwa ina uchezaji gani ikikutana na timu tatu za juu, Yanga, Azam pamoja na Simba. Hasa hasa Simba, kwa sababu si nyinyi mnakuwa kama wahalifu. Nyinyi mkikutana na hawa watu wa sekta za ulinzi, Mashujaa, Prison, JKT ni mtihani.
Ndo ligi Chagamba.
Ndo ligi, eh?
Hiyo ndo ligi.
Na mchezo wao umeonyesha vile vile ambavyo tulitarajia.
Hiyo ndo ligi.
Mchezo mgumu.
Unajua Chagamba, hata ukiangalia ligi ya Uingereza, ukiangalia Ufaransa, ukiangalia Ujerumani, zipo timu za kawaida zikikutana na majiant zinatoa upinzani Ndo ladha ya ligi duniani kote, hiyo ipo.
Ndio. mtihani.
Kitu kikubwa sisi tunapinga ni ushamba tu.
Ushamba.
Yani yale matukio ambayo ya kukamia yasiongezeke tena yani kutokuwa na tahadhari afya mwenzako.
Mchezo Miraji ulionekana kama ni wa upande mmoja kwenye kushambulia.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku mimi nilitarajia kuona kabisa kwamba Young African ule mchezo kwa namna walivyokuwa wanacheza huenda ilikuwa ni sare.
Ndio.
Yaani niliona kabisa dakika za 70 hivi zilivyoanza kufika nikajua tayari
Huo ndio mchezo wa mpira. Yaani mchezo wa mpira kuna utabiri kabla na kuna utabiri kipindi inaendelea. Kwa hiyo hayo ni maoni. Ni maoni tofauti tofauti. Huo ndio mchezo wa mpira Chagamba. Wala mimi sikupingi. Lakini mimi ule mchezo niliamini Yanga atashinda. Niliamini Yanga atashinda, na ukija kuangalia na mambo yaliyotokea nje ya uwanja, niliamini ule mchezo hautokuwa na ushindani wa kiasi kile. Maona niliamini Tanzania Prison atakuwa chini, atakuwa na unyonge, kwa hiyo Yanga atajipigia tu. Lakini Tanzania Prison ameenda kutuonesha kama yeye yupo tayari kokote.
Au Miraji, Tanzania Prison
kama Dodoma fresh, maona kama Yanga wangekwenda Tabora fresh, Yanga wangekwenda Mbeya fresh. Lakini ule mchezo mimi karata yangu nilikuwa nampa Yanga.
Lakini Miraji, mimi nilivyoona Tanzania Prison walivyocheza, mbona kama unaona kabisa kwamba wale huenda hata kwenda Tabora, huenda walienda moja kwa moja, sema walitaka tupoteze.
Hapana, hapana, alikuwa Tabora.
Pambana.
Chagamba, Tanzania Prison lazima apambane sasa hivi kwa hali aliyokuwa nayo. Sijui unanielewa. Na Yanga lazima apambane kwa hali vile vile aliyokuwa nayo. Kwa sababu ukiangalia msimu huu ligi hii raundi ya kwanza inavyoelekea, unaweza ukasema kama raundi ya pili mechi za mwisho.
Yani namna zinavyochezwa.
Unaweza ukasema ligi raundi ya pili alafu ile michezo ya mwisho.
Tena mwishoni mwishoni.
Kwa hiyo Yanga lazima apambane, Tanzania Prison lazima apambane. Yanga lazima apambane kutetea ubingwa wake.
Ndio.
Umeona, na mabadiliko ya ligi yanaonekana kwa sababu Chagamba, mabadiliko ya ligi sasa hivi yameonekana mapema. Ukiangalia Simba anavyocheza, ukimwangalia Yanga anavyocheza, ukimwangalia Azam anavyocheza, ukimwangalia Singida Black Star anavyocheza. Sio, unanielewa? Na hata ukija kuangalia kwenye kupishana pointi, Yanga katuacha wastani wa pointi 5. Lakini ukiangalia michezo iliyokuwepo unaona kabisa inawezekana. Sio, unanielewa Chagamba? Kwa hiyo huu ugumu wa ligi umeona.
Hii raundi ya kwanza ndio kinachomsababisha Yanga ajitoe sana.
Ndio.
Umeona tofauti na msimu ulioisha, tofauti na msimu ulioisha. Umeona? Na vile vile Tanzania Prison kule chini alipokuwepo.
Hataki kuishi.
Lazima nichukue pointi 3 kwa Simba, nichukue pointi 3 kwa Yanga, nichukue pointi 3 kwa Azam, nichukue pointi 3 kwa Dodoma ili atoke chini.
Yoyote anayekuja mbele yangu nitoke huko.
Kwa hiyo lazima ajitoe. Sijui unanielewa. Na hata ukija kuangalia Chagamba ule mchezo ulivyokuwepo, unaona kabisa Tanzania Prison alijitoa sana kwenye kuzuia, maana yake lazima muheshimu Yanga.
Ndio.
Lakini Chagamba, timu yoyote inaozuia lazima kuna dakika itahitaji kushambulia.
Yoyote inayozuia,
Timu yoyote inaozuia Chagamba, hata dakika 5 10 Itapatikana tu, umeona nafasi au wataumiliki hata mchezo hata kwa hizo dakika.
itapatikana.
Sasa Chagamba, pale unapomiliki mchezo, pale unapojitoa, je, una watu sahihi umeona wa kutimiza yale majukumu yenu Yaani wa kutimiza zile mbinu zenu.
Unayoyahitaji katika dakika hizo?
Tutazuia ndani ya dakika 30, manake Yanga atakuja kwa pressure. Zile dakika 15 lazima atachoka.
Ndio.
Katika dakika 15 tutahitaji dakika 7 na sisi tupishane na Yanga. Pale utapopishana na Yanga, labda kweli mbinu zako zimetimia. Je, una watu ambao wa kutumia zile mbinu, manake kutumia nafasi? Tanzania Prison ndio walikosa watu.
Ila ule muda
Ule muda walikutana nao, ukija kuangalia dakika za mwanzo na hata kuanzia dakika 15 mpaka unasogea katika dakika 22 hivi Tanzania Prison kidogo Walikuwa wanaenda.
Walikuwa wanaenda.
Lakini sasa Chagamba, unao wale watu sahihi ambao wa kutimiza
majukumu haya
yale majukumu ambayo wewe sasa yapo kwenye plani yako, wa kutimiza zile nafasi ambazo unazozipata, umeona kubadilika kwa goli, sijui unanielewa, kwa sababu Chagamba, Tanzania Prison umeona kwa ubora aliotuonesha kwenye kuzuia, maana yake angepata dakika 5 ambazo hizo dakika 5 angeonesha ubora wake kwenye kushambulia kama alivyokuwa anazuia, Tanzania Prison angeweza kupata goli, sijui unanielewa, lakini alikosa wale watu, sijui unanielewa.
Yaani kwamba hata timu ikiondoka inakatika,
Lakini jinsi alivyokuwa anazuia ndio ladha ya ligi ilikuwepo. Na watu wengi umeona hatukutegemea umeona kama Tanzania Prison angeweza kuzuia vile kwa heshima.
Mimi wa kwanza.
Sijui unanielewa. Mimi nilijua Tanzania Prison ataenda kujifichia umeona kwenye unyonge ambao wa kuhamishwa viwanja. Lakini Tanzania Prison, yani sisi mpaka tunahisi kama alikuwepo Dodoma.
Yaani kwamba kweli huenda Tabora
kama kuwepo Tabora, lakini tunajiridhisha alikuwepo Tabora. Baadhi ya interview tuliziona za viongozi wao. Sijui na ndio maana tunaamini alikuwepo Tabora.
Tabora.
Kwa hiyo alitupa mchezo mzuri sana. Ukiangalia Yanga kwenye katikati ya kiungo pale, wakina Duke Abuya wanafanya ubunifu. Umeona, ukiangalia kina Mudathiri haya, wakina Maxi Nzengeli, sijui unanielewa. Allan Okello, umeona wanajaribu kwenda kupushi, wanajaribu mipira ya juu, wanajaribu mipira ya chini.
Tunawafungulia wapi
Tunawafungulia wapi? Na mipira ya chini ilikuwa sio kweli kwa sababu uwanja wenyewe ulikuwa uruhusu.
Yaani kuna wakati mpira unapigwa unakata mwendo wenyewe.
Ulikuwa uruhusu. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanajitahidi kutoka katika njia zote tatu. Lakini Tanzania Prison alikuwa ipo bora sana. Lakini tunaenda mbele na kurudi nyuma Chagamba. Umeona Yanga sasa hivi anavyocheza. Yaani Yanga unapokaa kwenye safu ya nyuma ambayo wewe unazuia, si ndio? Yanga wakikushambulia katika mistari yao mitatu, yaani kushoto, kulia na kati. Sijui unanielewa? Kuna mfumo mwingine Yanga wanautumia. Unaweza ukamkuta Hussein Shabalala, ukamkuta Israel Mwenda. Wanakushambulia kwa mapana ya uwanja. Alafu pale kati kuna watu wanaongezeka, umeona, kwenye kuufinya uwanja, lakini wana idadi nyingi. Umeona? Sasa wanapokuwa na idadi nyingi, unamkuta beki wa kati aidha Ibrahim Bacca au Bakari Nondo Mwamnyeto, naye anaenda kuongezeka zaidi. Fuatilia takriban michezo kama mitatu au minne, Bakari Nondo Mwamnyeto mechi yote Yanga akishika, Bakari Nondo Mwamnyeto anaenda kuongeza idadi ya kushambulia Unamkuta pale ndani.
Yaani unamkuta pale ndani. Na sio kona.
Na nafasi anapata. Ukiangalia hata ule mchezo, nafasi Bakari Nondo Mwamnyeto alipata.
Alipata.
Kwa hiyo Yanga walipata nafasi ya Bakari Nondo, walipata nafasi ya Max Nzengeli.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza.
Mwanzoni tu.
Na ukiangalia kwa ubora wa Yanga na Tanzania Prison jinsi walivyokuwa na waheshimu Yanga, na ukiangalia zile nafasi unaona kabisa Tanzania Prison wanahitaji sifa tuwasifu, kwa sababu zile nafasi zilikuwa ni finyu, alafu zilikuwa sio hatarishi sana. Umeona tofauti tunavyomwona Yanga anapokuwa kwenye ubora alafu anapocheza na timu daraja la kati, wanatengeneza hatari ambazo yani ni za wazi sana, alafu zinakuwa ni nyingi sana.
Alafu unabaki unamlaumu mtu. Alafu unabaki unawalaumu waliopewa zile nafasi.
Lakini Tanzania Prison walijaribu kuwafinya Yanga watengeneze nafasi chache, alafu nafasi zenyewe sio za wazi sana.
Finyu.
Alipata Bakari Nondo Mwamnyeto, alipata Max Nzengeli, Akaja kupata Prince Dube kipindi cha pili, Akaja kupata mwenyewe Allan Okello.
Akaja akapata Dube kipindi cha pili. Akaja akapata tena Allan Okello.
Lakini ukimwangalia Allan Okello, Chagamba anaanza kuja.
Umeona? Yani anavyopewa nafasi, anavyopewa muda, Allan Okello anaanza kuja kwa sababu tumeona CRDB kitu alichokifanya na tunaona sasa hivi kwenye ligi mwendelezo wake. Umeona? Na hata ukija kuangalia lile goli la Yanga lilianzia huku kwa Allan Okello.
Kwake, alichezewa yeye kwanza, afu akaenda kuicheza mwenyewe sasa
Umeona? Alichezewa yeye. Umeona? Na ukija kuangalia kwenye tafsiri ile faulo, Chagamba sawa yule mwamba kagusa ule mpira, lakini angalia uso wake, angalia na ule mguu, alafu angalia nguvu aliyotumia pale.
Hata ule mwili ulivyokuja.
Sijui unanielewa. Unaona kabisa ni faulo ya halali na Allan Okello akaenda kuipiga mwenyewe. Musa Mbisa sikuelewa hesabu yake. Ule mpira alitaka kuokoa, alitaka kuokoa kwa staili gani?
Kuupunch kwanza, uende mbali.
Kwa sababu ulikuwa chini. Umeona? Na anajua chini pale kuna mistari takriban mitatu, maana yake kuna idadi ya watu wengi. Hata kama hajafunga depu, maana yake hata beki wake unaweza ukamgonga, maana akajifunga, kwa sababu Yanga walishawahi kuruhusu goli kama hilo CRDB.
Kuna mtu yote unaweza kumuingilia, anaweza kajifunga.
Umeona mbele ya Polisi Tanzania. Umeona?
Ndio ya Fuki anaweka goli mwenyewe.
Ile mipira ya chini jinsi ilivyo. Maana yake hata kama striker yako hajafunga, umeona?
Unaweza ukajifunga hata wewe ikakugonga ikarudi.
Unaweza ukajifunga mwenyewe. Kwa hiyo sikumuelewa Musa Mbisa ule mpira alitaka kuufanyaje. Lakini Chagamba ndo mistake ya makipa wote hapa duniani. Kipa anaweza akawa bora akafungisha goli la kawaida.
Na kabla hata kuruhusu ile goli.
Na kipa anaweza siwe bora, umeona, na asifungishe goli la kawaida.
Na ukiangalia hata kabla ya kufungwa lile goli, Mbisa alikuwa kwenye kiwango bora mno.
Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, kipa anaweza akawa bora akafungisha goli ambalo yani goli la kawaida sana mpaka ukajiuliza. Na kipa anaweza asiwe bora na asifungishe goli la kawaida. Kwa hiyo Musa Mbisa alikuwa kwenye kiwango bora, lakini lile goli kuliangalia vizuri, mistake ya kwanza ilianza kwake yeye, kwa sababu sawa ule mpira aliweza kuucheza, lakini alitakiwa angalie sehemu ambayo mimi naupeleka ni salama, kwa sababu pale kuna idadi ya watu wengi. Sijui unanielewa eh. Kwa hiyo ndio matatizo ya makipa duniani kote.
Lakini Miraji, pointi tatu ambazo Young African wamezipata dhidi ya Prison zilikuwa ni rahisi na zilikuwa zina maana gani?
Kwanza zilikuwa rahisi.
Hazikuwa rahisi.
Zilikuwa ngumu sana Chagamba.
Mno.
Mno mno mno, kwa sababu kitu ambacho tulichokizania hakikutokea.
Hakikutokea.
Mimi nilijua mchezo utakuwa mwepesi na Tanzania Prison atalalamika sana, kulalamika kwa safari aliyotumia.
Ndio.
Lakini mchezo umekuwa mgumu sana. Mchezo umekuwa mgumu kwa Yanga, mchezo umekuwa mgumu kwa Tanzania Prison. Hawa wanahitaji goli la mapema, hawa hawahitaji kufungwa na wanahitaji kushinda. Maana yake kama tutakosa kufungwa, kama tutakosa kushinda basi tusifungwe. Au ni Tanzania Prison.
Ndio.
Mbinu ya kwanza waliokuja nayo tumeiona. Maana yake hawahitaji kuruhusu goli. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hazikuwa rahisi. Na ukija kwenye malengo, pointi tatu alizochukua Yanga. Yanga ni bingwa mtetezi wa CRDB, wa NBC. Sasa anavyochukua pointi tatu anakuwepo kwenye malengo.
Anazidi kusogelea utetezi.
Na ubingwa mzuri ni ule ambao unachukua bila kumsikilizia mwenzako.
bila kumsikilizia Kishamaliza mechi zako.
Yaani maana yake wewe mchezo wako ukiua wala umsikilizi mwenzako.
Atajua yeye.
Yeye atajua mwenye ashinde, asuluhu. Wewe unaua, umeona una safari zako. Unaua, una safari zako. Huo ndio ubingwa mzuri. Kwa hiyo Yanga yeye anaendelea kufanya maokoto.
Miraji. Majukumu yake. Miraji, kuna tukio moja lilitokea kwenye mechi ya juzi. Ibrahim Bacca na Mpole.
Ndio. Ndio.
Kuna faulu ilichezwa wakati Mpole ana mpira kuelekea golini. Ilifika time ambayo Bacca anakuja kwenye kuokoa.
Ndio.
Akaja akafanya tackling. Wakati anafanya tackling, baada ya kumaliza tackling, Mpole akaja akamalizia akasigina pale juu. Kwanza tuseme Miraji, ile ni bahati mbaya kweli?
Ile sio bahati mbaya.
Ile sio bahati mbaya.
Ile sio bahati mbaya. Unajua ukiangalia vizuri ndio utajua kama sio bahati mbaya. Lakini kama hautoangalia vizuri unaweza ukasema bahati mbaya. Unajua Chagamba, haya matukio msimu huu yameongozana sana. Lakini kiukweli watu wa kuyamaliza haya matukio sio bodi ya ligi wala sio kamati ya masaa 72. Wa kuyamaliza haya matukio ni wachezaji wenyewe.
Wao wenyewe.
Unajua Chagamba, sisi tunakubali kweli damu inachemka. Hatukatai. Hatukatai, damu inachemka.
Inachemka.
Na hakuna mtu anayependa kufungwa.
Kweli.
Kufungwa kunaongeza hasira.
Kweli.
Sio, unanielewa?
Pale alikuwa hajafungwa Miraji.
Lakini nisikilize Chagamba.
Ndio.
Kufungwa kwa sababu kuna matukio mengine yanatokea.
Yanatokea baada ya mtu kufungwa.
Kwani tukio la Soa lilitokea baada ya nini?
Ndio.
Si baada ya kufungwa? Si ndio? Kufungwa kunaongeza hasira, tunakubali. Lakini Chagamba, ule ni mchezo. Umeona, lazima urespect. Umeona kiwango cha mwenzako, kama huyu alikuwa bora. Umeona, na hata kama sio bora, kama kuna manyangunyangu yametokea kwa marefa, umeona, basi acha. Umeona, kamati ya masaa 72 itaamua kusola marefa. Lakini unaposema mimi naenda naamua kwenye mwili wa Chagamba, hilo jambo linakuwa sio sahihi. Wa kuyamaliza ya matukio ni wachezaji wenyewe. Umeona, kuna kipindi lazima waoneane huruma Wao kwa wao.
Wao kwa wao. Ndio.
Umeona, tunajua kama mpira unauma na tunajua kama damu ikichemka unaweza ukafanya tukio la ajabu, lakini unao uwezo wa kujibalansi.
Kwa sababu matukio yameongozana sana Chagamba. Sijui unanielewa. Sasa mimi sielewi au mimi sifahamu. Wachezaji sijui sometimes wanahitaji likizo ya makusudi, kwa sababu inafika hatua haya matukio yanapotokea sisi wenyewe tunakuwa tayari tushakalili. Hii mechi tano.
Hii mechi tano huyu. Ataka nje mechi tano.
Hii tatu. Ndio maana ilipotokea Selemani Mwalimu Hapana, ile ipo kwa nini imekuwa tatu ile tano?
Watu wakasema imekuwaje tatu? Kweli.
Kwa sababu ya matukio yameongozana.
Na yanafahamika adhabu zake.
Yanafahamika adhabu zake. Kwa hiyo hata kama bodi, hata kama kamata masaa 72 inachelewa kukutana na kutoa hizi adhabu, lakini sisi tunajua kama huyu tano, huyu pale kafanya 1 2 3, huyu faini milioni 1, huyu 500,000, yani mpaka zile adhabu kichwani mwetu Yani tayari zishatukaa.
Tunajua kabisa huyu tano. Tano. Kwa hiyo Miraji, huenda hata watu wanataka likizo. Kwa hiyo huenda watu wanataka likizo.
Mimi sielewi.
Anajua hizi tano zinarudi home.
Sielewi, sijui watu wanataka likizo, lakini Chagamba lazima kuna kipindi wachezaji waoneane huruma.
Yale ni maisha.
Unajua Chagamba, haya matukio ya wachezaji tunashuhudia, umeona, tunashuhudia mengi sana yanatokea, alafu wachezaji wanavyorudi hawarudi kwenye ubora wao. Leo hii ukimsikiza Juma Abduli mpaka leo anajijutia ile rafu alomchezea Deo Kanda.
Huenda watu wanaiona.
Lakini ukiangalia ile rafu, yani Juma Abduli yani hakudhamiria.
Ilikuwa bahati mbaya.
Haki ya Mungu mimi nakwambia Chaga, hakudhamiria, lakini anajijutia sasa, sikudhamiria, lakini da jamaa kurudi kwenye ubora tena mpaka leo Deo Kanda sijui yupo nchi gani, hakurudi kwenye ubora. Sijui unanielewa. Mwangalia Adolf Mtasingwa toka umie. Umeona anaanza kujitafuta.
Hajarudi pale ambapo
Mwangalie Sospeter Bajana, ni mchezaji ambaye alitusumbua sana sisi Simba, alikuwa kwenye kiwango kikubwa sana Azam mpaka national team, lakini alivyoumia toka alivyorudi imekuwaje? Imefika hatua mpaka Sospeter Bajana anatoka Azam, yani unaweza ukasema sijui kwa kejeli, sijui kwa dharau.
Anastahili tena kuchezea Azam. Angalia kina Okwasi.
Yani angalia kina Okwasi jeshi.
Kuna watu mpaka wametolewa kwenye mifumo.
Sijui unanielewa, sijui unanielewa. Kwa hiyo Chagamba, lazima wachezaji waoneane huruma. Maisha yetu wenyewe sisi tunayajua ya
Labda ile watu wameiona ni kawaida kwa sababu Ibrahim Bacca sasa Ndio wameona kama ni kawaida.
Chagamba. Hiyo unajua Chagamba ile tukio naliona la kawaida kwa sababu Ibrahim Bacca kasimama na kaendelea.
Alinyanyuka, karudi tena.
Na mpaka sasa hivi, umeona, mpaka sasa hivi tunamwona mwamba bado ipo Ipo fit.
Lakini Fit.
Lakini Chagamba Ibrahim Bacca pale tungesikia miezi 6 8. Chagamba, yani ndio ungejua kama lile tukio sio zuri. Ile tukio tunaliona la kawaida kwa sababu Ibrahim Bacca kafanyaje?
Kanyanyuka na ameendelea na mchezo.
Kanyanyuka na maisha yameendelea. Lakini Chagamba Ibrahim Bacca pale ingekuwa ndo tayari watu wamebeba.
Alafu daktari anasema miezi 6.
Bwana, taarifa daktari anakwambia bwana huyu apelekwe Cape Town, apelekwe Cape Town 6 7.
Yale ya Mzinze.
Chagamba ule mpaka arudi kwenye ubora wake sio kiivo.
Tunaona Nangu Miraji.
Mwangalie Mzinze sasa hivi anavyo struggle. Mwangalie Wilson Nangu, mwangalie Abdulrazak Hamza. Yaani mpaka msimu anamaliza Abdulrazak Hamza hagusi tena mpira. Sijui unanielewa. Sasa ukija kuangalia matukio mengine wachezaji wanaumia kawaida. Je, wewe ambao unadhamiria mchezaji anaumia kawaida tunaona, kwa sababu ukimwangalia Mzinze ni matukio ya kawaida.
Na ndo anakaa nje muda huo.
Umeona lakini sasa ukiangalia Wilson Nangu unaweza kusema kawaida. Sijui unanielewa. Sasa yale ndonge
Umepiga wewe sasa.
Asante wachezaji wajione waoneane huruma.
Miraji. Miraji, tukitoka huko Young African kishachukua pointi 3 na anaendelea kusonga mbele na gurudumu lake.
Ndio.
Leo mnacheza dhidi ya TRA hapa hapa Arusha.
Ni kweli Chagamba.
Kwa kifupi mchezo unaweza kaje?
Inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, tutashinda. Tutashinda. Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tunajua TRA ni timu aina gani na tunajua benchi lao la ufundi likiongezwa na Etienne Ndayiragije ni kocha gani.
Kocha wa boli.
Umeona analijua soka la kibongo, anajua wachezaji wa kibongo, anajua manyangunyangu ya kibongo, sijui unanielewa. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu sana, lakini kitu ambacho mimi kinachonipa faraja, umeona Etienne ni kocha ambaye anaweza kuitengeneza timu yake kwa kimbinu. Umeona wapo jua makocha wengine wanatengeneza matimu kwa mbinu za ushamba.
Kwa mbinu tu.
Mbinu za ushamba, gonga!
Za ushamba.
Sio kweli Luka. Umeona anaenda wapi?
Anaenda wapi huyo?
Sijui unanielewa. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tutashinda Chagamba. Inshallah. Alafu kuna taarifa moja nataka nikupe. Chagamba, kuna mchezaji mmoja umfuatilii. Lakini nakwambiaje? Jaribu kumfuatilia afu ndo utanielewa. Unakumbuka msimu ulioisha nilikwambia Anthony Mligo kipindi yupo Namungo?
Ndio.
Nikakwambia ni beki wa aina gani? Alafu nikakwambia mfuatilie Anthony Mligo. Umeona ni mchezaji ambaye anakuja lakini kiwango chake umeona kinaridhisha.
Na hachagui mechi.
Sasa msimu huu mfuatilie Sadik Saidi.
Man of the match, mechi mbili mfululizo away kutoka Fountain Gate FC.
Mfuatilie Sadik Saidi, mfuatilie Sadik Saidi Mfuatilie Silo Immobile. Mfuatilie wewe mwanamume. Yani mfuatilie wewe mwanamume, mfuatilie Chagamba. Yani ukitafuta hizi timu za daraja la kati, yani unaweza ukakuta Chagamba ni mara chache mno mchezaji kuchukua man of the match mechi mbili mfululizo.
Kupata wachezaji mechi mbili mfululizo ugenini,
Alafu kwenye hizo mechi mbili mfululizo zote ugenini. Unaweza ukachukua mechi mbili mfululizo ukawa nyumbani au ukachukua nyumbani na ugenini.
nyumbani na ugenini.
Lakini yule mwanamume kachukua ugenini alafu katika viwanja vigumu, kachukua Mbeya, kachukua Kigoma mbele ya Mashujaa. Silo Immobile.
Sadik Saidi.
Fundi wa mpira.
Mfuatilie huyo mchezaji, alafu baadaye utakuja kuniambia, kwa sababu wewe Chagamba unasubiri Simba, unasubiri Azam, unasubiri Simba, Azam na Yanga, ndo timu zako hizo uangalie basi. Lakini huku chini utaki. Sijui unanielewa. Juzi kati nilikupa hisabati hapa Namungo na TRA. Nikakwambia bwana limepigwa goli bora la msimu. Wewe ukaenda kulitafuta YouTube live utaki. Sasa mimi jana umeona nipo kwenye chuma pale ukaniambia unaangalia nini? Kumbe mimi nina Azam Max naangalia ngoma Mashujaa. Sasa fuatilia kile kiumbe, alafu utaniambia mimi.
Eh bana.
Yaani mimi natamani siku moja nikutane naye.
Ukutane naye.
Natamani siku moja nikutane naye. Umeona? Yaani nipate, unajua unaweza ukakutana na mtu ukapiga naye picha tu basi. Natamani nikutane naye nipate takriban dakika 15 niongee naye. Ehe, niongee naye. Na kitu kikubwa ambacho nataka kuongea naye yani ni kumtakia kheri, umeona, na kumtia moyo, kwa sababu hata wachezaji sasa hivi tunawaimba, ukifuatilia maisha yao walianza humu chini.
Ndio.
Ukimfuatilia Faisali kapita njia ngumu sana Faisali. Lakini kwa sababu ipo juu wewe ndio unaona rahisi tu.
Kwamba kufika pale ni rahisi. Kuna watu viwango havijafika pale.
Ehe, kwa hiyo mimi
Tumekuzungusha maeneo tofauti tofauti ya kushuhudia ubora wa Juna America Apartment ambazo zinapatikana hapa Arusha. Lakini vile vile tusisahau kuambia kwamba leo tutawahi mapema kabisa kufika pale uwanjani. Kazi yetu kubwa sana, tunataka tuongee na wanafamilia wetu, tunataka tuzungumze, tupige story, tupige picha. Ndio kitu ambacho tunataka leo tukifanye. Kwa hiyo tutawahi mapema kwenye saa 6 saa 7 tutakuwa uwanjani pale. Tukishamaliza hapo, kazi ni kusubiri wewe tupige story, tupige picha, tupige wanahitaji zile selfie.
Yes, selfie.
Tupige selfie na vinginevyo. Lakini ukumbuke ya kwamba mimi pamoja na Miraji mara moja tumewezeshwa na MGN, Nyororo Fashion wanaopatikana pale Uhuru pamoja na Kongo, lakini vile vile tunawezeshwa na Serenity Sauna, tunawezesha pia na Kauga Kanzu Classic, King Bet ambao wanakuambia kwamba ukijisajili tu unapata 2000 moja kwa moja. Shukrani sana kwa kutufuatilia mimi pamoja na Che Guevara kutokea maeneo ya Juna America Apartment.
Mbona majungu mzee wangu, mbona uniiti jina langu?
Shukrani sana kwa kutufuatilia mimi pamoja na Patrice Lumumba kutoka Juna America Apartment ya Arusha.
Shukrani nyingi sana ziwafikie timu Wenge. Timu Wenge wale jana walinicheki, waliniambia mara moja tujaona madini mpaka muda huu. Si unajua na kapteni wao Chebe au AK Mboumo akaniambia vipi baba, nikamwambia baba, si unajua tulikuwa safarini, usikonde hiki kipolo tutakipasha moto afu tutakila.
Jana bwana nimekutana na mzee wangu bwana, tumepokelewa hapa na mwanetu Abedi, na taarifa zimfikia kwamba tumekubali sana huduma yako, kuanzia tunashuka mpaka sisi tunafika Juna America Apartment tuko naye, na ndo anakwenda kulala usiku Kamanda Abedi.
Kamanda Abedi. Mwanetu Mwanetu sana sana sana, sana, sana.
Hatari sana. Ni mnyama mpaka akapitiliza.
Na mapema sana leo tutakutana naye tena.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatia, tukutane pale uwanja.
Shemle Abedi mzee wangu.
Ndo pale nje. Bwana, tukutane pale tu, tupige story, tupige selfie na mambo mengine mengi. Hiyo itakuwa kabla ya mchezo na baada ya mchezo. Kwa wewe ambaye ukifika Arusha, Airbnb ndio vitu vyako. Nataka nikupe taarifa njema ya kwamba Juna America Apartment ndo wana Airbnb kali kuliko ile ambayo unaifahamu wewe kutoka Arusha. Na ukihitaji Airbnb, njoo hapa Juna America na nataka nikuonyeshe huduma za Juna America Apartment ndani zinaonekanaje. Sitaki kukata hata sehemu moja. Njoo huku ndani. Mazingira ya ndani yako kama hivi unavyoona. Yaani hapa ni sehemu ambayo unaweza ukapata parking ukaweka gari yako, lakini vile vile huku ndani tunaenda sasa kuchagua chumba kile ambacho kinakuvutia. Njoo nikuonyeshe chumba kikali. Kimoja tu kitakutosha. Utakapofungua tu eneo ambalo umelichagua ama apartment yako, hichi ndio ambacho utakutana nacho. Kwanza una sebule ya kubeba watu takriban 8 wanaweza wakakaa kwenye sebule yako moja. Lakini usisahau ya kwamba hii ni eneo lako la kufanyia mambo yako sasa. Hapa ndipo ambapo vitu vinatengenezwa, hapa ndio kwa DJ. Inamaanisha kwamba utapata jiko lako ambalo unaweza ukapikia kwa gesi ama umeme. Utapata microwave. Hapa kuna fridge yako hapa, lakini usisahau kabisa huduma ya TV ni vitu vya kawaida kabisa kwa Juna America. Utaosha vyombo vyako hapa na vyumba vina sample tofauti, sio lazima vyote vifanane katika muonekano huu. Unaweza ukatamani kuwa na kitu tofauti na hichi. Kwa vyumba viko vingi vya sample tofauti. Yaani kumbushe, kila unachokiona ndani ya Juna America Apartment sio pambo, kinafanya kazi. Microwave zinafanya kazi, TV inafanya kazi, fridge inafanya kazi, kila kitu kinafanya kazi. Sasa nataka nikuonyeshe vyumba. Apartment hii ina vyumba viwili. Kimoja ni hiki hapa, lakini kingine ni hiki huku. Na huyu wa chumba hiki anatumia choo chake hiki hapa. Hiki ndio choo chake mwenye chumba hiki hapa. Lakini mwenye chumba hichi hapa, choo chake ni hiki hapa. Na ndani ya hichi choo naogopa kufungua, maana utakachokihisi utahisi labda hiki ndio chumba, kwa sababu choo ndio kitu pekee ambacho kitakuonyesha usafi wa eneo. Kwa hapa ndani pana choo kisafi mno. Lakini